Wa mipango ya Mungu aliyo nayo juu yetu, na ni mwaka wa kutamka kwa ujasiri jina la Yesu Kristo kwa ujasiri na kwa mamlaka, kwa ujasiri na kwa mamlaka. Amen, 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 amen. Haleluya. Sasa naomba tufungue Biblia, tufungue Biblia Yohana 14 mstari wa 12. Turejee kwanza ile ya miaka 10, ile Greater Works and Great Harvest. 14 mstari wa 12 tutaisoma tu alafu amini nawaambia, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Greater things. So hiyo neno la matendo makuu lilitoka hapo. Alafu Luka 10 mstari wa 2, matendo makuu. Nahitaji matendo makuu Mungu akafanye na akazidi. Luka 10 mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hapo ndio imetoka ya mavuno mengi. Haleluya, haleluya. So mwaka huu kitakacho kuwa pale chini, tufungue Mwanzo 26 mstari wa 22. Mwanzo 26 mstari wa 22. Okay, tunaweza tukaanza mstari wa 22. So, okay, Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Hebu tuseme hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nasi nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nasi tutazidi katika nchi. Nasi tutazidi katika nchi. Hapa ilikuwa ni Isaka ambaye alianza kuchimbua visima. Akachimbua kisima cha kwanza, ukisoma juu hapo akakiita Eseki. Kukawa kugombania. Wafilisiti wakasema, ni maji yetu. Alafu akachimba kingine akakiita Sitna. Wakagombania, wakasema ni maji yetu. Alafu akaenda kuchimba kingine kinaitwa Rehoboth. Sasa ndipo hapo bibi anasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita neno kuu hapo maki kisima. Amen. Alafu Hesabu 21, Hesabu 21, Hesabu 21, Hesabu 21 mstari wa 16 mpaka 17. Kutoka huko wakasafiri kwenda Beli, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, uwakutanishe watu nami nitawapa maji. Ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, uwakutanishe watu nami nitawapa maji. Yani uwakusanye watu nami nitawapa maji. You shall gather and from From there the Israelites went on to Beer. Wow. Ndipo Israeli wakaimba wimbo, bubujika e kisima, kimbieni, kimbieni. Wow. Kimbieni. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wow. From there the Israelites went on to Beer, and as the well of which the Lord had said to Moses, assemble the people together and I will give them water.
Kutoka huko wakasafiri kwenda Beeri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, uwakutanishe watu nami nitawapa maji.
17.
17.
Then Israel sang this song, spring up, O well, let us, let us, let.
Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, bubujika e kisima, kimbieni.
Hallelujah.
Haleluya.
John chapter 4, verse 14.
Yohana sura ya 4 mstari wa 14.
John chapter 4, verse.
Yohana sura ya 4 mstari wa 14.
But whoever takes a drink of the water that I will give him shall never, no, never be thirsty anymore. But the water that I will give him shall become a well of water, a spring of water welling up within him unto eternal life.
Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have our progressive 10-year theme,
Kwa hiyo tuna mwendelezo wa theme yetu ya mwaka.
a 10-year theme ya miaka 10.
Tuna mwendelezo wa theme ya miaka 10.
Greater works,
Matendo makuu, mavuno mengi.
great harvest, and we do have sub-themes.
Lakini tuna theme ndogo ndogo pia.
Mada ndogo ndogo.
Tuna mada ndogo ndogo pia.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, but whoever takes a drink of the water that I will give him shall never, no, never be thirsty anymore. But the water that I will give him shall become a spring of water welling up within him unto eternal life.
Kwa hiyo Biblia inasema atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
And we have so many verses, but because I'm just introducing this and announcing it before you,
Tuna mistari mingi, lakini kwa sababu natangaza siku ya leo kwako tutaelewa.
we shall understand. The key word that you find in those verses
Neno kuu ambalo tunalipata katika hiyo mistari ni visima.
is the wells. Wells.
Visima.
So this year, for the Kings Global Tabernacle,
Kwa hiyo mwaka huu kwa Kings Global Tabernacle ni mwaka wa visima.
it's the year of wells. The year of wells.
Mwaka wa visima.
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 We shall contend for wells.
Tutapigana kwa ajili ya visima vyetu.
We shall dig the wells.
Tutachimba visima.
We shall possess our wells.
Tutamiliki visima vyetu.
We shall encounter the Spirit of God.
Tutakutana na Roho wa Mungu.
Ah, Rekendi Basita. So it's the year of wells.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa visima.
Yes, we have passed through dry places.
Tumepita kwenye kipindi kikavu, lakini huu ni mwaka wa visima.
But it's the year of wells. We shall step out to redig the wells.
Tutasimama kuchimba tena visima.
It's a year of wells.
Ni mwaka wa visima.
It's a year of flourishing.
Ni mwaka wa kustawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So I declare before you, even as I declare in the heavenlies,
Kwa hiyo ninatangaza mbele yako, lakini pia natangaza kwenye mbingu kwamba mwaka huu
that this year, as we continue believing God for greater works
tunapoendelea kumwamini Mungu juu ya matendo makuu na mavuno mengi,
and great harvest, we are to encounter the wells.
Tunatakiwa kukutana na visima.
The year of wells.
Ni mwaka wa visima.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
There shall be a bubbling of wells in this place.
Kutakuwa na kutokea kwa visima vingi kwenye mahali hapa.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
The wells of prosperity.
Visima vya kufanikiwa.
The wells of fruitfulness. The wells of salvation.
Visima vya kuzaa matunda. Visima vya wokovu.
Ah, reke daba dose kedika.
Riko ya basi rekea masana.
It's the year of wells.
Ni mwaka wa visima.
We shall encounter the Spirit of God.
Tutakutana na Roho wa Mungu.
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
You remember Jesus sat at the well of Jacob.
Kumbuka Yesu alikaa kwenye kisima cha Yakobo na akakutana
And he met that Samaritan woman.
na yule mwanamke Msamaria.
So a well is a place of encounter.
Kwa hiyo kisima ni mahali pa kukutana.
A place of encounter.
Ni mahali pa kukutana.
We want to meet Jesus.
Tunataka kukutana na Yesu.
Jesus met the Samaritan harlot there.
Yesu alikutana na yule malaya wa Kisamaria katika kile kisima.
At the well. Jesus was sitting at the well.
Yesu alikuwa amekaa kwenye kile kisima.
So a well is a place of encounter with God.
Kwa hiyo kisima ni mahali pa kukutana na Mungu.
This year we shall encounter God in an extraordinary way.
Mwaka huu tutakutana na Mungu kwa namna ya tofauti.
At the wells of the Holy Ghost.
Katika visima vya Roho Mtakatifu.
At the wells of the Holy Spirit.
Katika visima vya Roho Mtakatifu.
At the wells of the Holy Ghost.
Katika visima vya Roho Mtakatifu.
A well is a place of life.
Kisima ni mahali pa uzima.
A place of life.
Mahali pa uzima.
A place of life.
Mahali pa uzima.
A well is a place of change.
Kisima ni mahali pa badiliko.
That woman was changed after having an encounter with Jesus.
Yule mwanamke alibadilishwa baada ya kukutana na Yesu.
Ah, parada kushita.
Riko la basana la bako.
Are we scaring?
Yetu
We are declaring over the ears of Mbeya.
tunatangaza kwenye masikio ya Mbeya.
There shall be a flow of the living waters from this place.
Kutakuwa na kutiririka kwa maji ya uzima hapa mahali.
The wells are being redug.
Visima vinachimbwa tena.
Whatever ancient wells
Kila kisima cha zamani
that were kufukia kwa Kiingereza hivi, that were covered by rocks,
ambacho kilifukiwa na miamba,
but still there was water under.
lakini bado kulikuwa kuna maji huko chini, tutachimba tena.
We shall dig. That means this is a year of reconnecting to the ancient.
Kwa hiyo maana yake ni mwaka wa kuunganika tena na njia za kale.
Yes. Because Isaac dig the wells that were dug by his father Abraham.
Kwa sababu Isaka alivichimba upya visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa na baba yake Ibrahim.
So he was reconnecting to his father.
Kwa hiyo alikuwa anajiunganisha tena na baba yake.
Whatever well that has been fukiad in your family must be dug.
Kwa hiyo kisima chochote ambacho kilikuwa kimefukiwa kwenye familia yako lazima kichimbwe upya.
I decree it is the year of wells.
Natangaza ni mwaka wa visima.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
We shall flow. We shall move with the Holy Ghost.
Tutatiririka. Tutatembea na Roho Mtakatifu.
There shall be no dryness.
Hakutakuwa na ukavu.
As we engage and encounter God at the well.
Tutakapoendelea kukutana na Mungu katika visima, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So it's a place of healing.
Kwa hiyo ni mahali pa uponyaji.
It's a place of healing.
Ni mahali pa uponyaji.
You remember that paralyzed person?
Unakumbuka yule mtu aliyepooza?
Ah, Rakenta Pasa. A well, a place of healing. We shall encounter extraordinary healings.
Kisima, mahali pa uponyaji. Tutakutana na uponyaji wa kitofauti.
The healings of our spirits, our souls,
Uponyaji wa roho zetu na nafsi zetu, miili yetu.
our bodies. I decree and I declare that this is the year of wells for this church.
Natangaza na kutamka kwamba huu ni mwaka wa visima kwa kanisa hili.
The wells shall flow over the city.
Visima vitaachiliwa kwenye visima vitaachiliwa kwenye familia.
The wells shall flow over our families. The wells shall flow over our children.
Visima vitaachiliwa kwa watoto wetu.
It is the year of wells.
Ni mwaka wa visima.
Year of wells.
Mwaka wa visima.
Year of wells.
Mwaka wa visima.
Year of wells.
Mwaka wa visima.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You shall not be dry again.
Hautakuwa na ukame tena.
You shall arise.
Utainuka.
Badusi kapatala.
Rekoshana rabasa.
Kala kalaha.
Roshata rabako.
Rekekekebrinonta.
Remosanta rabaki.
So I'm just introducing this prophetic thing.
Ninataka tu kuleta kitu kwa Cha kinabii kwako.
I'm just introducing it to you.
Kukileta tu kwa
I'm not preaching, but I'm declaring.
Sihubiri, natangaza tu.
A place of living waters.
Mahali pa maji ya uzima.
It's a place of, a well is a place of living waters.
Kisima ni mahali pa maji ya uzima.
A place of life.
Mahali pa uzima.
I am excited.
Nina furaha.
As we engage God in his presence.
Tunapoenda kumtaka Mungu kwenye uwepo wake.
There shall be the flow of the living waters.
Kutakuwa na kutiririka kwa maji ya uzima.
Arakotapasha. As we take acts, as we take action,
Tunapofanya kitendo, tunapochukua hatua ya kwenda
as we take action, to move in the leading of the Spirit of God, without taking action, without approaching the well, that is taking action, We cannot draw water out of the well.
katika uongozi wa Roho Mtakatifu, bila kuchukua hatua, bila kukaribia kisima, hicho ni kuchukua hatua. Hatuwezi kupata maji kutoka kwenye kisima.
So there has to be an action.
Kwa lazima kuwe na hatua.
Oh, Makala Masepeleketa. It is a place of living waters.
Ni mahali pa maji ya uzima.
A place of living waters.
Mahali pa maji ya uzima.
A place of revelation.
Mahali pa ufunuo.
It's a place of revelation.
Ni mahali pa ufunuo.
A well is a place of revelation.
Ni mahali pa ufunuo.
Radakuski baranta. A place of fruitfulness.
Ni mahali pa kuzaa matunda.
A well is a place of salvation.
Kisima ni mahali pa wokovu.
That woman was saved.
Yule mwanamke aliokolewa Na akabadilishwa.
And he was transformed. And he became an evangelist.
Na akawa mwinjilisti.
So it's also a place of transformation.
Kwa hiyo ni mahali pa kubadilishwa.
Ah!
Yes.
God is good.
Mungu ni mzuri.
Hebu mwambie mwenzako, welcome to our year of the wells.
Mwambie jirani yako, karibu katika mwaka wa visima.
Our year, mwaka wetu wa visima.
Mwaka wetu wa visima.
Mwambie, hebu simama, hebu sema, nenda kwa watu wawili. Wetu watatu wangapi? Karibu, welcome to our year.
Karibu katika mwaka wetu wa visima.
Of wells.
Mwaka wetu wa visima.
Whatever was dried in your family, we are expecting this year
Chochote kilichokuwa kimekauka kwenye familia yako, tunatarajia mwaka huu
the redigging of the wells,
kuchimbwa upya kwa visima,
so that we may encounter the anointing of Rehoboth.
Ili tukutane na upako wa Rehoboth.
God is giving us space.
Mungu anatupa sisi nafasi.
And we are increasing.
Na tutaongezeka.
And we are increasing.
Na tunaongezeka.
Rakesepelutampasaka. The year of wells.
Mwaka wa visima.
It shall be a year of laughter.
Utakuwa ni mwaka wa kicheko.
A year of swimming in the waters of the Holy Ghost.
Mwaka wa kuogelea kwenye maji ya Roho Mtakatifu.
The year of the supernatural.
Mwaka wa mambo makubwa ya kimungu.
Open heavens.
Mbingu zilizofunguka.
Even as we pass through the doors.
Hata tukipita kwenye milango.
As we take action of possessing the wells.
Na tukichukua hatua ya kumiliki visima.
We shall dig the wells in the city.
Tutavichimba upya visima kwenye jiji.
What was in Mbeya?
Kile kilicho ile iliyokuwa Mbeya.
What was in Mbeya?
Chochote kilichokuwa Mbeya.
Mbeya ilikuwa ni nini?
Mbeya ilikuwa ni nini?
What was in Mbeya?
Mbeya ilikuwa ni nini?
What has been fukiad?
Kitu gani kilifukiwa?
What has been covered?
Kitu gani kilikuwa Kwenye visima hapa Mbeya?
over the wells in Mbeya? We are arising to prophesy
Tunainuka kutabiri na kuchimba visima katika jiji, visima vya kustawi,
and redig the wells in the city, the wells of prosperity, the wells of prosperity, the wells of apostolic anointing of Mbeya.
visima vya ustawi, Visima vya upako wa kitume hapa Mbeya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The wells, the wells, Akatuliba.
Visima, visima.
Our year of wells.
Mwaka wetu wa visima.
I decree and I pronounce and I announce to you.
Ninatangaza na ninatangaza kwenu.
You shall experience no dryness this year.
Hautakutana na ukame mwaka huu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Spiritual dryness.
Roho ya ukame.
Financial dryness.
Roho ya ukame.
Marital dryness. Any kind of dryness.
Aina yoyote ya ukame.
It is our year of wells.
Ni mwaka wetu wa visima.
Wells.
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 Visima.
Hey!
So we're gonna encounter the God of wells.
Kwa hiyo tutakutana na Mungu wa visima.
The God of wells.
Mungu wa visima.
The God of the living waters.
Mungu wa maji ya uzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the wells are places of supply and provision.
Kwa hiyo visima ni mahali pa
Supply and provision, yani mahali pa utoshelevu na kupata.
Amen. Mahali pa utoshelevu na kupata.
Hallelujah.
Amen.
Wow, Kalanta Poska. If there is any bitter well
Kama kuna kisima chochote cha uchungu katika maisha yako,
in your life, Elisha was called. Elisha was taught.
Elia aliambiwa, Elisha aliambiwa,
The water in this city is bitter.
maji ya mji huu ni machungu,
And he performed and did a prophetic act.
na akafanya kitendo cha kinabii, niletee chumvi.
Bring me salt. So we are expecting the wells to be healed this year.
Kwa tunatarajia visima vitaponywa mwaka huu katika maisha yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, katika jiji la Mbeya.
In your life, in your marriage, amongst your children, in the city of Mbeya. We are sowing, we are arising to redig the well.
Tunainuka kuchimba upya visima.
No time to give up.
Hakuna muda wa kukata tamaa.
Isaac dig the first well.
Isaka alichimba upya kisima cha kwanza.
The Philistines said, this is our water.
Wafilisti wakasema haya ni maji yetu.
He went to the second well.
Akaenda kwenye kisima cha pili.
He did not give up.
Hakukata tamaa.
He went to the second well.
Akaenda kwenye kisima cha tatu.
He dig it. They said, this is also our water.
Akakichimba upya. Wakasema tena hiki ni kisima maji yetu.
He went to the third well.
Akaenda kwa kisima cha tatu.
He dig it and they did not strive.
Akakichimba upya, lakini bado hakukata tamaa.
Hawakugombana.
Hawakugombana naye.
And he said, wow.
Na akasema wow.
And he named the well Rehoboth.
Na akakiita kile kisima Rehoboth.
For God has given us space.
Kwa sababu Mungu ametupa nafasi.
And we shall possess.
Na tutamiliki.
And we shall flourish in the land.
Na tutastawi katika nchi.
We shall flourish in the land.
Na tutastawi katika nchi.
Kings Global Tabernacle.
Kings Global Tabernacle.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
Hey, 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 hey. Kabarabata.
Remosa.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing in the city of Mbeya.
Tunastawi katika jiji la Mbeya.
We are flourishing.
Tunastawi.
We are fruitful.
Tunazaa matunda.
We are powerful.
Tuna nguvu.
Ah, Rakotapata.
Yes.
Because the God at the well is with us.
Kwa sababu Mungu wa visima yuko nasi.
We shall fight for our wells.
Tutapigania visima vyetu.
We shall take the wells.
Tutavipata tena visima vyetu.
We shall connect to the ancient anointings.
Tutajiunganisha na upako ule wa kale.
The ancient anointings.
Upako wa kale.
Just like Isaac was connecting to the ancient anointing of his father.
Kama vile ambavyo Isaka alijiunganisha na upako wa baba yake Ibrahim, akachimba tena upya visima.
Retaking the wells. It's not everything that is wicked in our father's lives.
Sio kwamba ni kila kitu ni kiovu kwenye maisha ya baba zetu.
No, no.
Hapana.
There are some things that are good, but they are dead.
Kuna vitu ni vizuri lakini vimekufa.
We are going to redig them.
Tunaenda kuvichimba upya.
For this is our year of wells.
Kwa sababu huu ni mwaka wetu wa visima.
Our year of wells.
Mwaka wetu wa visima.
Year of wells.
Mwaka wa visima.
The wells of salvation.
Visima vya wokovu.
The wells of revival.
Visima vya uamsho.
The wells of restoration, possessing.
Visima vya kumiliki.
Ah, dosikita. So we are engaging Mbeya.
Kwa hiyo tunaitaka Mbeya.
Hear the word of the Lord in Mbeya.
Sikia neno la Bwana Mbeya.
We are here to stay.
Tuko hapa kukaa.
And you shall be healed.
Na utaponywa.
And you shall prosper.
Na utafanikiwa.
And the wells that were covered by the wicked,
Na visima ambavyo vilifukiwa na uovu,
I we shall prophesy,
na tutatabiri,
and they shall be redug,
na vitachimbwa upya,
so that the wells may continue to flow
ili visima viendelee kutiririsha maji kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, Pale unapokaa, katika jina la Yesu,
in your family, in your marriage, where you stay. In the name of Jesus, I declare the wells to be dug.
ninatangaza visima kuchimbwa upya tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, our year of the wells.
Mwaka wetu wa visima,
Our year of the wells.
mwaka wetu wa visima, mwaka wetu wa visima.
Our year of the well. So if you have the wells that have gone dry,
Kwa hiyo kama una visima ambavyo vimeshakuwa vikavu,
Makala Badosa, we shall seek the Lord to fill up the wells.
tutamwomba Mungu ili atusaidie kuchimba visima
The wells, the rains of the Holy Spirit.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The way, the wells, the wells.
Visima, visima.
Hello?
Hello.
Are we? Tumesikia?
Do we hear?
Wangapi wameelewa? Naona. Also, for us to have the anointing of Rehoboth,
Kwa hiyo ili sisi tuwe na huo upako wa Rehoboth,
the anointing of flourishing
upako wa kustawi na kupanuka,
and expanding, first we have to have the well,
cha kwanza lazima tuwe na visima.
the well, the well, the well, the well, multiple wells.
Visima. Visima. Kisima. Kisima. Visima vingi.
Whatever is hidden under Mbeya,
Chochote kilichofichwa chini ya Mbeya, tutatabiri, tutatangaza,
we shall prophesy. We shall declare. Get ready. Get ready.
kuwa tayari.
Get ready.
Uwe tayari.
Get ready.
Kuwa tayari.
Get ready.
Kuwa tayari.
For an evening of wells.
Kwa ajili ya jioni ya visima.
For an, yes, jioni ya visima.
Okay. Kwa ajili ya jioni ya visima.
Hallelujah.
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 Because every first Sunday of the month,
Kwa sababu kila Jumapili ya kwanza ya mwezi jioni
in the evening, we shall be having a service.
tutakuwa na ibada.
Amen.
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 Last year when the youths were presenting their program,
Mwaka jana wakati vijana wanaleta programu yao, niliwaambia,
I told them, kama mtakumbuka, nasema ila kwa mwaka nilipata msukumo kila Jumapili ya kwanza tuwe tunakuwa na ibada.
if you remember,
Lakini kwa sababu mmeshaandika na wapa na fanyeni, lakini kwa kuangalia 2024 hakuna ibada ya kwanza wa vijana walifanya. So na ilichukua. Amen.
Amen.
Yeah. Sema amina.
Amen.
So every week, every first Sunday of the month,
Kwa hiyo kila Jumapili ya kwanza ya mwezi
we shall be having service in the morning
tutakuwa tuna ibada asubuhi na jioni.
and in the evening. In the evening.
Na jioni.
Every Sunday.
Kila Jumapili.
The evening of wells.
Jioni ya visima.
And we shall also be speaking and declaring over the earth.
Tutakuwa tukitangaza juu ya ardhi.
We shall be speaking to the earth.
Tutakuwa tukiongea na ardhi.
We shall be speaking to the heavens.
Tutakuwa tunaongea na mbingu.
We shall be speaking to the waters.
Tutakuwa tukiongea na maji.
Hallelujah.
Hallelujah.
The wells are in the land.
Visima viko kwenye ardhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it shall be an evening of the well.
Kwa hiyo itakuwa ni jioni ya visima.
So we are starting on Sunday.
Kwa hiyo tutaanza Jumapili.
We are starting on Sunday.
Tutaanza Jumapili.
We are starting on Sunday.
Tutaanza Jumapili.
This Sunday. This Sunday.
Jumapili hii. Jumapili hii.
An evening of wells.
Jioni ya visima.
As we shall be worshiping God,
Tutakapokuwa tukimwabudu Mungu,
there shall be the living waters flowing.
kutakuwa kuna maji ya uzima yanatiririka.
Open heavens.
Mbingu zilizofunguka.
Ah, rikitapala. I am excited.
Nina furaha.
So every Sunday.
Kwa hiyo kila Jumapili
So I've even started giving the ratiba now.
nitawapa ratiba.
I even started. Nimeanza sasa na kwa. So every Sunday, every first Sunday,
Kwa hiyo kila Jumapili ya kwanza
we shall be having, it will be a prophetic evening.
itakuwa ni jioni ya kinabii.
We shall be prophesying.
Tutakuwa tukitabiri.
Let the wells spring forth.
Tutasema let visima na vitokee,
Let there be a flow.
ili kuwe na kutiririka.
Hear the word of the Lord. E land, O land.
Sikia neno la Bwana, e ardhi, e ardhi.
Let the heavens record.
Na mbingu na ziweke kumbukumbu.
Let the waters vomit the prosperity.
Na maji yalete huo kustawi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we happy? Tell your friend, are you happy in the new year?
Mwambie jirani yako una furaha.
Are you happy in a happy new year?
Mwambie una furaha kwenye mwaka mpya,
But you are not smiling. Oh.
lakini utabasamu. Una furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
So of the world. Well,
Visima vya kinabii.
Zarokatapata. The wells of prosperity,
Visima vya kufanikiwa,
developmental wells. In your family shall be redug in the name of Jesus.
vilivyofukiwa kwenye familia yako vitachimbwa upya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
Welcome to the year of wells.
Karibu katika mwaka wa visima.
When I got this, I even laughed. I said, no,
Nilipopata hii nilicheka kwanza, nikasema wow.
it's very strange.
Nikasema hiki ni kitu cha ajabu.
Very strange.
Kitu cha ajabu hiki. Cha ajabu sana.
Hallelujah. Wow. The year of wells.
Mwaka wa visima.
So I started meditating.
Kwa hiyo nikaanza kutafakari.
I started doing some research.
Nikaanza kutafakari na kutafiti.
So I find, wow.
Nikagundua kwamba wow.
So the wells.
Kwa hiyo visima
It's our year of wells.
ni mwaka wetu wa visima.
Shall we stand now?
Tusimame sasa.
You shall go to 20 people.
Utaenda kwa watu 20.
Utasema hivi, greater works, great, great harvest.
You say, matendo makuu, mavuno mengi.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
Nilikuwa naongea bado, tusikimbie sana.
I was still speaking. Don't rush.
Nilikuwa naongea bado.
I was still speaking.
Nilikuwa naongea bado. Namshukuru Mungu kwa uharaka wenu. Tuwe na uharaka hivyo hivyo kuja ibadani mwaka huu.
Amen. Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Amen. So utaenda kwa watu 20 kwa sauti.
So you go to 20 people with your voice.
Matendo makuu, mavuno mengi, mwaka wa visima.
Great works, great harvest. The year of wells.
Utamke prophetically lisimike kwa sauti, sawa?
Just declare.
Aya 1 2 3 twende.
Amen.
Greater works, great harvest.
Mwaka wa visima.
Greater works, great harvest. The year of wells.
Greater works, harvest, great harvest,
Yes. Hallelujah.
great harvest, great works.
Hallelujah. Tamka, tamka.
The year of wells.
Unamshika mkono, unamtamkia watu 20.
Mwaka wa visima. Mwaka wa visima.
Hallelujah. Unaweza ukaenda Naomi, nenda tu.
Matendo makuu,
Na la masokata.
mavuno mengi. Mwaka wa visima.
Masekela. Nila katoliboska. Hallelujah. Hallelujah. Greater works, great harvest. The year of wells. The wells. The wells 2025. The wells. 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 Ongeza na wengine 10. The wells. The wells. Visima. The wells. The wells. The wells. The wells. The wells. Visima. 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 Mwaka wa visima. Mwaka wa visima. Matendo makuu, mavuno mengi. Mwaka wa visima. Matendo makuu, mavuno mengi. Visima.
Matendo makuu, mavuno mengi, visima. Matendo makuu, mavuno mengi, visima, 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 visima. Matendo makuu, mavuno mengi, visima. Matendo makuu, mavuno mengi, visima. Matendo makuu, mavuno mengi, visima, visima. Umefikisha watu 30. Visima. Umefikisha, eh? Matendo makuu, mavuno mengi, visima. Wakati unakuja kuja sasa, anza kusema visima, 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 visima. Huku unasema visima, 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 visima. Hey, hey, hey. Yeah, unacheka hapo. Visima, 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 visima. A place of encounter with God. A place of revelation, transformation, a place of change, a place of life, a place of healing, place of the living waters, Talabota, the place of fruitfulness, salvation and revelation, in the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Wakati unarudi kwenye kiti chako, huku unampigia Yesu makofi, huku unatamka visima, visima, visima.
Sima.
Mwaka wetu wa visima. Hivyo kila siku ya mwaka, unakunywa kwenye kisima. Kila wiki ya mwaka visima. Kila siku ya mwaka, kila saa ya mwaka visima.
Amen.
Ah, rakepetepete. Visima.
Yes.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
Let there be a springing forth of wells.
Kuwe na kutokea kwa visima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare this word in the spiritual realm.
Ninatangaza neno hili katika ulimwengu wa roho.
We shall not be hindered.
Hautazuilika.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
Let the wells flow.
Visima na vitiririke, vitiririke, vitiririke.
Let the wells be redug.
Visima vichimbwe upya.
Let there be life of the wells.
Kuwe kuna uzima wa visima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus is the living water.
Yesu ni maji ya uzima.
Ah, rikatapasa. So there shall be a new encounter with the Spirit of God.
Kwa hiyo kutakuwa na kukutana upya na Roho Mtakatifu, kwa sababu visima na maji
Because the wells and the waters can be a picture of the Holy Spirit.
yanaweza kawa ndio taswira ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to start developing a thirst in us.
Kwa hiyo tunatakiwa kukuza kiu ndani yetu, njaa,
And hunger. Thirst and hunger.
njaa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are changed. We are changed.
Tumebadilishwa, tumebadilishwa, umebadilishwa katika jina la Yesu.
And you are changed. In the name of Jesus. You are not going to be the same this year.
Hautakuwa vile ulivyokuwa mwaka huu, kwa sababu siku hii ya leo, kuanzia leo, kuanzia saa hii, na ni mwaka wa visima.
From this day, from this hour, the year of wells. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.